Tuliamua kwamba tuongeze mapato ya serikali. Makusanyo ya serikali kwa mwezi average kwa miaka yote ilikuwa bilioni 800 hivi, na saa nyingine mpaka bilioni 850. Tukaona tusimamie sheria tulizonazo, tukusanye mapato makubwa angalau kwa average ya trilioni 1.3. Tumefanikiwa hili, na ndiyo maana mtaona katika bajeti ya mwaka huu fedha zilizotengwa kwa ajili ya development project zimepanda kutoka asilimia 26% hadi asilimia 40. Lakini wakati tunaimarisha mapato tumekuta kuna wafanyakazi hewa. Mpaka leo ninavyozungumza hapa tumeshapata wafanyakazi hewa zaidi ya 16,500. Hii ndiyo Tanzania yetu. Na mimi najaribu kuzungumza challenges ambazo ninaziona zilizo ndani. Kwa hiyo katika miaka yote tumekuwa tukilipa wafanyakazi hewa zaidi ya 16,500. Lakini nataka niwahakikishie wahandisi, wafanyakazi hewa bado wamo. Iwezekana watafika hata 20 na kitu elfu. Lakini hizo ni challenge kwa upande wangu. Pamoja na challenge hizi, tumeamua ni lazima fedha nyingi ambazo zinakusanywa na serikali hii ziende kwenye miradi ya maendeleo. Tumeanza mchakato wa kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na kuunganisha landlocked countries kama Rwanda na Burundi. Feasibility study na detailed design zote zimemalizika. Transaction advisor yupo, na tumetenga zaidi ya trilioni 1 na tenda zimeshatangazwa. Tunataka tununue meli 2 kwa sababu hayo ndiyo mambo ya miundombinu. Tumenunua ndege, wengine wanajitahidi kuziponda hivi. Na ndege ya kwanza mpya itafika hapa tarehe 19 mwezi huu, na inatoka Canada inaendeshwa mpaka Dar es Salaam. Na ndege hizi tumeshazilipia zaidi ya asilimia 40, na hela za kulipa zile zingine zilizobaki zipo. Lakini kwa nini tumenunua ndege za aina hii? Ninajua ninyi wataalamu mainjinia mnajua. Kwa mtu ambaye sio injinia hawezi akaelewa. Unapotaka kufanya biashara ya ndege, kwanza ni lazima ujue hiyo ndege yako itatua kwenye viwanja vipi, consumption ya mafuta ikoje, cost yake ikoje, na mambo mengine mengi. Hizi ndege spidi yake, na ndio maana zinaitwa turbo. Unless labda wangetuambia tununue ndege za jeshi kama hii, anayetaka spidi kubwa akapande za jeshi hizi. Lakini ndege zilizokuwa na spidi kubwa duniani zilikuwa Concorde na zilipigwa marufuku. Ndege ya jeti Kwa safari moja ya kutoka hapa kwenda Mwanza inachukua mpaka saa 1 na dakika 15. Hizi zitakuwa zinachukua saa 1 na dakika 35. Ndege ya jeti ina viwanja vitatu tu vya kutua. Hizi zitakuwa zinatua kwenye viwanja mpaka vya Dodoma. Na katika bajeti ya mwaka huu tumetenga zaidi ya bilioni 100. Tunataka viwanja vyetu hivi vilivyoko ndani vitengenezwe kwa kiwango cha lami. Tumeanza na cha Dodoma, tutajenga na cha Nduli, tutajenga na cha Musoma, tutajenga na cha Songea. Kwa bilioni 100 tulivyopiga calculation, na nataka nikueleze Mheshimiwa Waziri, ndio maana tumemtoa yule mkurugenzi wako, naye ni engineer, na ndio maana nitakuja baadaye matatizo ya maengineer, najaribu kueleza tu. Uwanja wa Dodoma tulipoamua kujenga kilomita 2.5 umekosti bilioni 11, na uwanja uko asilimia 99 kumalizika. Kwa hiyo tukiwa na bilioni 11 kwa bajeti yetu ya bilioni 100 tutatengeneza viwanja karibu 8 au 7 vya lami katika nchi hii. Lakini extension ya uwanja wa ndege wa Mwanza ambao pamefanyika extension ya 0.5 kilomita pamoja na jengo tu imekosti bilioni 105. Extension ya uwanja wa Dar es Salaam unaofanyika sasa hivi ambapo pamejengwa tu njia na parking pamoja na lile jengo mnaloliona limekosti bilioni 650. Drawing na estimate hizo zimefanywa na mainjinia. Tungeweza tukatengeneza viwanja, na ndio maana nasema nimeshukuru Mheshimiwa Waziri umeniwahi. Ninataka tufanye uchunguzi mzuri. Gharama hizo ni kubwa sana. Lakini kwa nini sisi wa Tanzania tunachezewa hivyo? Na saa nyingine wanaofanya hizi process zote ni watu ambao tumewaamini. Na mimi kwa kukaa kwangu kwenye sekta ya construction, wanachofanya tu maengineer ni kuexaggerate engineer's estimate. Bill of quantities ambazo zinahitajika, kama ni tipa 200 anaweka tipa 200,000 and so on. Kwa hiyo mtu atakayekuwa na quotation zake ana quote kutokana na hizo, na saa nyingine tunawaeleza quote at this average, so you will go according to the engineer's estimate. Najaribu kuzungumza haya ili kusudi nije kwenye challenge ambayo na jukumu la sisi maengineer katika development ya nchi. Mkiamua kwamba nchi yetu iende kwenye uchumi wa kati na nchi yetu iende kwenye uchumi wa viwanda, mkiamua tena, mkiamua leo, tutafika kwa spidi kubwa sana. Msipoamua hatufiki, hata tukiimba namna gani. Msipoamua hatutafika. Sasa hivi tumetenga trilioni 1 kwa ajili ya kujenga standard gauge.
Na tutapata hela zingine mkopo. Kweli wahandisi mlioko hapa hamwezi mkajenga hiyo reli? Mtashindwa kuagiza hivyo vyuma vya reli mkavifabricate, hamjui distance mtakavyokuwa mnapanga kwa ajili ya standard gauge, mkaweka kokoto chini mkashindilia katika stability mnayoitaka. Na mnajua hiyo reli itapita kwa weight gani, mkacalculate the weight against speed. Na kama mlifanya hayo macalculation yote mkiwa mnasoma differential equations, integrals, parabolas, hyperbolas, prisms, probability, logics, kuchora maumbo, umbo lolote mnavyotaka, effect ya gravitational. Na ndiyo maana nasema mainjinia wa nchi mkiamua tutakwenda. Kama mainjinia wa Egypt waliweza kujenga zile pyramids, sisi tutashindwa kujenga reli? Nawapa haya maswali ninyi. Sasa hivi tuna ujenzi wa bomba, mazungumzo yanaenda vizuri kutoka Hoima hadi Tanga, zaidi ya kilomita 1410. Investment ya bomba hili ni billions of money. Je, wahandisi wa Tanzania tumejipangaje? Wahandisi wa Tanzania tumejipangaje kusimamia hii miradi angalau fedha zibaki hapa? Wahandisi wa Tanzania tumejipangaje hata kujua size ya hilo bomba linalotoka Hoima kwenda Tanga linahitaji size gani? Tumeshindwa kucalculate diameter na radius. Tumeshindwa kucalculate kujua hiyo pipeline inahitajika ya size gani kwa temperature fulani. Je, patakuwa na boosting stations ngapi? Mimi kwa uleimani wangu ninafahamu patakuwa na boosting stations mpaka Selander Bridge. Saranda. Baada ya Saranda itateremka zaidi ya kilomita 750 by gravitational force mpaka Tanga. Wahandisi mmejiandaaje? Wahandisi mmejiandaaje kuhusu soil texture? Wahandisi mmejiandaaje kuhusu effect ya waves ambazo zinatufanya sisi tupate hiyo mradi kwa sababu ya protections ya islands zilizoko kule? Challenge ni kwenu. Tusipozipanga sisi wahandisi, tutaendelea kuwa wasindikizaji. Sasa hivi tunazungumza kuleta ndege. Ndege hizi kusurvive zinahitaji maengineer. Otherwise zitakuwa zinapelekwa service nchi nyingine na tunalipa hela nyingi. Na tumebaki nchi yetu hii kuwa na ndege moja tu. Wenzetu Kenya wana ndege nyingi, mpaka Rwanda wanatuzidi ndege. Sisi tulikuwa na ndege moja tu ya watu 45. Hata tunapojitahidi kuleta ndege ya kubeba watu 70 na kitu, napo tunajipiga vita sisi wenyewe. Tumejipangaje? Kwa nini shirika la ATC lilikufa? Halina wahandisi?
Je, hizi ndege zitakazokuja zita survive? Sisi wahandisi tumejipangaje? Tumetoa ushauri gani ndani ya serikali? Challenge ni yenu. Kuna ujenzi wa meli unazungumzwa. Nina uhakika wapo wahandisi waliochukua mechanical engineering. Wanatumiaje huo utaalamu wao waliofundishwa vyuo vikuu na maprofesa wetu wazuri? Ilikuwa ni kuishia tu kwenye diagram na kuchora. Kwa nini wasiuweke in practice? Kwa nini katika tenda hizi za kutengeneza meli pasijitokeze mainjinia wa Tanzania hapa? Mkasema sisi huu mradi tunauchukua, tunataka support ya government. Mkawaajiri hao maconsultant kwa kuwafanzia kazi ninyi badala ya ninyi kuajiriwa. Ili ninyi muwe driving force badala ya kuwa driven force. Tuna tatizo gani wahandisi wa Tanzania?